Amkutana na yeye atashangaa huyu nani. Lazima achezewe nyimbo ndo aseme ajue huyu Jay Melody, namjua. Yeah.
Okay. Changamoto hiyo.
Changamoto sana. Huwa nahisi msanii unafaa kujituma sana. Kama msanii Tanzania unafaa kujituma, nenda Kenya, jitambulishe, watu wakujue. Yeah. Usiassume sasa umeondoka, nyimbo yako imeondoka, sasa unajulikana. You are not a star. Make sure ume make movements ndio watu wakujue. Yeah.
Kwa karibu yenu Mito pamoja na Amber Lulu, tegemeo lolote labda?
Tukiondoa mambo ya kifamilia tutafanya makubwa sana. Hata nyinyi mtashangaa. Yeah.
Mito, mimi la mwisho kwako.
Aha.
Inatokea time tunaona nani zile charting za digital platform kule nchini Kenya.
Aha.
Namba 1 mpaka namba 5 unakuta ni wasanii wa Tanzania.
Aha.
Labda Diamond, Zuchu, Alikiba, Rayvanny, Harmonize hivyo. Hii kwa upande wenu kama wasanii wa kule huwa mna feel vipi? Na mnahisi kitu ambacho mnaweza kufanya ili kutoa hizi namba?
Ya kwanza ningependa kukurekebisha, mimi ni msanii wa East Africa na represent Tanzania na Kenya. Yeah. So naona mambo ya kawaida, msanii jitume, usi expect sasa kama unatoka Tanzania lazima mimi Diamond lazima nita trend Tanzania. Huwezi trend nchi yako. Utapata Diamond ana trend Kenya, Otile Brown Bien ana trend Tanzania. Yeah.
Sawa sawa. Tutamaliza Amber Lulu. Nafikiri unafuatilia sana mitandao ya Instagram nini. Nicole aliwahi kushare kidogo kwa dada ambao amebarikiwa, mashallah, mshepo. Kidate na watu kwa namna iko sawa. Ni kweli?
Watu ndo.
Aliposti akaposti hivyo Coco akaandika pale Coco yani kama kina Harmonize.
Watu hata
Mashabiki wengi wakaanza kumtaja Harmonize na Posh.
Yani
kwamba ukiwa yani mwanamke umebarikiwa ndo
uko una shape yani. Alafu ukidate na watu kama aina kina Harmonize kuna vitu huna.
Wao iko sawa.
Amna, hiyo ni jealous. Kwani yeye alidate naye before? Kwa hiyo ni jealous. Wanawake huwaga ukiacha achika. So mtu eti sema eti kwa fulani mimi nimemwacha huyu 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 akidate na fulani. Wewe mbona una big nyashi? Na umetumia hela yako kupata hiyo big nyashi. Sasa wewe mseme mwenzako ambaye yuko ile ni ya kwake from the God. God bless her. Sasa kwa nini useme eti ukidate na wakati yeye pia alipita? Eh? Hiyo ni jealous. Tuacheni jealous jamani, tukiacha tuachike. It's easy.
Mara mwisho umeongea na Gigy Money lini bana?
Easy way. Sijui kama mwezi hujapita lakini. Juzi kati hujapita.
Mwezi mmoja wa BFF kweli muda mrefu hivyo.
Sasa tutaongea kila saa, tunaongea nini? Yaani kila saa tuongee tupigane simu, kwani mpenzi wangu au?
Sasa unajua BFF tena.
Ah, ndio kila saa asubuhi, mchana, jioni. Hapana, sisi tunaongea tukikutana, tunaongea kwa vitu muhimu, tunaongea.
Basi mimi tumalizana na watu wako bana, wape neno.